Vibaya, wasitumiwe kufanya mambo ambayo hayana maana ya matusi. Hata wengine wanaweka vijana. Tafadhali, hiyo mambo ya kuweka watu kwa makaburi, leo mnaweka viongozi wa siasa, kesho mtaweka viongozi wa dini, kesho mtaweka wazazi wenu, kesho kutwa mtaweka ndugu zenu, na baadaye mtakuwa wahalifu, muanze mauaji katika Kenya. Na mimi nataka niwaulize viongozi wale ambao wana encourage hawa vijana, I want to tell leaders, let us not encourage our young people, the young people of Kenya, to do the wrong things, to acquire the wrong morals, or to acquire the wrong characters. They will become dangerous in the end. Not to the leaders that they are abusing today, not to the next people. They will also become a danger to themselves. Let us not use matters of the internet for the wrong reasons. We want internet to serve these young people so that they can acquire jobs, they can do digital jobs, they can do digital commerce. That is how we are going to have a successful nation. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? So nyinyi vijana mjikaze, tunawapanga na ajira, tunawapanga na kazi hizo zingine, ndio tuweze kusukuma maneno ya Kenya mbele. Mjumbe wenu amenieleza ya kwamba tuko na technical